Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya taarifa mbaya ambapo tumeweza kukusogezea hapo awali, kama umeweza kufuatilia video zetu, basi ni kuhusiana na figisu ambazo zinaendelea kule nchini Nigeria baada ya mabingwa wa nchi Simba Sports Club kutua katika nchi hiyo, ambapo tunaona kwa sasa siku ya leo wataingia dimbani kwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Plateau United. Tumeshuhudia siku ya leo moja ya mabalozi ambao wapo katika nchi ya Nigeria, Benson Bana, ameweza kufunguka kwamba mchezo wa Simba na Plateau United hautoweza kurushwa katika luninga zozote zile za nchini Tanzania, ni kutokana na Plateau United kuto kugoma kuruhusu kuingia kwa media hizo, na wamekataa mchezo huo kurushwa mubashara. Kwa hiyo tunaona hizi ni moja kati ya fitina ama figisu figisu ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya Simba Sports Club kuandaliwa mazingira ya kufungwa. Ifahamike, tumeona Simba ni wapambanaji, tumeona tokea wanafika siku ya kwanza basi ni figisu kwenda mbele, ambapo siku ya kwanza tu wanatua katika nchi ya Nigeria, basi walilazimika kulipa kiasi cha shilingi milioni 7 kama kibali cha kuingia katika nchi ya Nigeria, na huyo huyo balozi aliweza kuthibitisha kwamba ni kiasi kikubwa sana ambacho Simba waliweza kukilipa na kile walichotarajia. Lakini kwa upande mwingine tukaona Simba walistahili kusafiri umbali mrefu, yani walitoka katika mji wa Abuja kuelekea katika New Jersey ambapo ndipo mchezo wa Simba na Plateau United ulipopangwa kucheza, na walilazimika kutumia private jet, yani ndege ya private, na tuliona hapo awali walistahili kusafiri na basi, lakini Simba wakaona wachezaji watashoka sana, kwa hiyo wakaamua kutumia ndege. Sasa tunaona hizi figisu ni moja kati ya mazingira ambayo Simba anaandaliwa ili aweze kufungwa katika mchezo huo. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa viongozi wa Simba Sports Club, mmoja ya wasemaji wa kikosi hicho Haji Manara ameweza kutoa maneno kuhusiana na sakata hili. Cha kwanza ameweza kuongelea kuhusu swala la Simba kuto kurusha mechi. Ameandika hivi: baadhi ya nchi za Kiafrika zina ushamba mwingi sana, kiufupi wanatuogopa na ni watu wa shamba. Asanteni balozi yetu Abuja kwa jitihada zenu, na inshallah tutapata matokeo chanya jioni ya leo. Haya ni maneno ya kwanza ya Haji Manara, lakini akaendeleza kusisitiza maneno yake ya pili, akaandika hivi: nawajua vizuri na nauelewa vyema uwezo wenu, sina shaka mtaingia uwanjani leo kutetea kitu kinaitwa Simba na nchi na hii ambayo mmechagua kuchezea, nchi hii ambayo amechagua kucheza ni hapo akiwa si Simba. Akasema always games za ugenini zina changamoto zake, but mnayo experience ya kutosha ya kukabili kila aina ya figisu. Yani akimaanisha kwamba Simba wanajua kwamba game za ugenini huwaga zina changamoto, kwa hiyo Simba wana uzoefu wa kukabili hizo changamoto. Akasema yes, katika football anything can happen, but mnajua nini huku home tunataka. Akasema katika football kitu chochote kinaweza kutokea, lakini wanajua ni kitu gani Watanzania wanataka na mashabiki wa Simba. Akaandika inshallah iwe heri kwenu wanaume, akaitagi Simba Sports Club. Hayo ni maneno ya Haji Manara kuhusiana na zile figisu ambazo zinaendelea kule nchini Nigeria, hususan katika kikosi cha Simba Sports Club wakiandaliwa mazingira mabovu mabovu hivi ili kuhakikisha kwamba wanafungwa. Cha msingi tu Simba wao wanashiriki ligi hiyo kwa mara nyingi, na tunaona kwa upande wa Plateau United ndio mara yao ya kwanza kushiriki mechi hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wana uzoefu, cha msingi tu ni kuhakikisha kwamba wanapambana wapate matokeo mazuri, either draw ama kushinda, ili wakija huku Tanzania iwe rahisi. Na tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa Simba na mashabiki vile vile wachezaji wa Simba wameweza kuombea gemu hiyo iye ya heri na kupata matokeo mazuri. Lakini kwa upande wa Haji Manara ameweza kukemea hizo figisu na kusema kwamba anakiaminia kikosi chake cha Simba Sports Club, ambapo jeshi hilo linaongozwa na wachezaji 24 ambao walienda kule nchini Nigeria wakiongozana na viongozi wao, yaani kocha mkuu na kocha msaidizi Steven Van der Broek na Suleiman Matola. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, kutokana na figisu hizi Simba wanazofanyiwa, je, ni inastahili katika soka ama vitendo hivi vikemewe? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.